Na mpendwa wa mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Uislamu na Maisha, tunapoendelea kuangalia Uislamu na vijana. Tumeona changamoto zilizopo katika jamii zinazokabiliana na vijana na namna gani ambavyo kila kundi linaweza likajiondoa katika lawama za kuwatengeneza vijana katika maisha ambayo ni mazuri. Sheikh Shamsi, karibu katika sehemu ya pili. Tunaona vijana upande wako umeona namna ambavyo wazazi hawajacheza nafasi yao vizuri, hawajatumia nafasi yao vizuri kuwatengeneza watoto. Lakini wazazi wengine wanainyoshea vidole jamii kwamba jamii nzima ndio inayohusika, sio sisi wazazi, kwa sababu hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe mzinifu, awe mwizi, awe mlaunga. Hakuna anayependa. Kila mtu anapenda mtoto wake akae katika mstari mzuri. Kwa hiyo lawama hizi zimekuwa zikitafutwa nani wa kumfunga kamba kengele paka. Hili unalitazamaje?
Mimi sitaki kusema kwamba lawama zote zinarudi katika familia. Kuna familia ambazo zinajitambua na kuna familia ambazo zinajitahidi sana katika kuwalea na kuandaa watoto wao kuwa ni vijana wanaojitambua hapo wanapofikia katika umri huu wa ujana. Juhudi kubwa zinafanyika, mafunzo mazuri yanapatikana, wanakwenda madrasa, wanakwenda katika shule za Kiislamu, wazazi wawili wanakaa na watoto wao wanazungumza nao, lakini unaweza kukuta pamoja na juhudi zote hizo bado kijana akatoka hajitambui na akatoka akiwa yupo katika mtazamo tofauti kabisa na yale ambayo amelelewa. Hili mimi siwezi kulizungumzia kwa maana kwamba wazazi wana matatizo. Kuna mwisho wa siku ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhidayah kwa vijana wetu na watoto wetu. Lakini vile vile lazima tuelewe kwamba jamii nayo ina mchango mkubwa sana katika kuwapotosha vijana. Lakini mzazi ambaye atailaumu jamii ni lazima kwanza yeye awe amecheza roli yake, nafasi yake ameitumia vizuri katika malezi. Kwa hiyo hapo sasa anaweza kusema kwamba jamii ndio imeniangusha, imeniumbisha. Naona katika hali kama hiyo. Lakini mimi na uhakika kwa uzoefu wangu na jinsi kusoma kwangu katika masuala ya malezi, kama familia itamlea mtoto vizuri, ni asilimia chache sana vijana hawa watakuwa wajitambui. Wachache sana watatoka nje ya mstari. Tunafahamu hata katika visa katika Qur'ani, mtoto wa Nabii Nuhu alayhi salam, mtoto wa nabii sawa, lakini amekuwa si katika wenye kufanya wema, amemwasi baba yake. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo inaonyesha wazi kwamba kuna mambo mengine kadari ya Mwenyezi Mungu nayo inaingia mule ndani. Lakini hii haimaanishi kwamba ukizuia usifanye juhudi kusema bwana kitakachotokea kama imeandikwa imeandikwa bwana, mimi nitalea tu ninavyojua mwenyewe, kama ataongoka ataongoka, kama atapotea basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuongoza watu na kwa la. Unatakiwa ufuate sababu zile za kumlea mtoto wako vizuri katika misingi ya Kiislamu na ujaribu kupambana na kumwekea ulinzi dhidi ya jamii. Jamii inaweza kuwa haribifu kweli. Mfano, mtu yuko nyumbani kwake, pale nyumbani kuna chupa za dawa, kuna dawa za kutumia labda za pressure, sijui dawa za nini, dawa za nini, dawa za mpaka kuna sumu za panya zimo mule ndani. Huwezi kuwa ni mzazi mwenye busara zote ukaziweka juu ya meza pale na wana watu wadogo. Lazima utahakikisha kwamba unamlinda mtoto wako na sumu zile na dawa zile ziweze kumdhuru. Utaziweka mbali sehemu ambayo hawezi kufikia. Utazihifadhi katika sehemu ambayo wewe mwenyewe unazifahamu. Huyu ndo mzazi mwenye busara. Sasa huwezi wewe ukaweka juu ya meza afu kaanza kulaumu kwamba mtoto mwenyewe kazifuata kazimeza. Hali kadhalika katika jamii ambayo inatuzunguka, jamii na uharibifu mkubwa. Wewe umemlindaje mtoto wako na uharibifu huu katika jamii?
Umemwandaa vipi?
Naam, umemwandaa vipi? Umemlinda vipi? Umemwelekeza vipi? Hata katika marafiki zake. Yaani mzazi anatakiwa hata aangalie marafiki wa watoto wake wakoje na kuona kwamba wanaweza wakamwathiri vipi mtoto wake katika maadili na kumshauri, sio kumkataza. Sisi kuone na mtoto fulani. Hujaniambia sababu yote, usinione yule mtoto kwa nini. Siku ya pili napita mlango wa nyuma naona uchezaji, nikirudi kwa nani nakwambia nilikuwa na mtu mwingine kwa sababu najua yule humpendi. Lakini ukitaponieleza kwamba yule maadili yake sio mazuri, unaona tabia zake hazifanani na wewe, atakuingiza kwa hiyo kweli mtoto anaanza anaangalia mwenyewe anakuta kwamba kweli yule kijana hafanani naye, na hatima yake anakubaliana na mawazo ya mzazi wake, anaachana naye. Kwa hiyo hatua ya mzazi kumlinda mtoto wake kutokana na changamoto zinazomzunguka katika jamii ni masuhulia ya mzazi mwenyewe. Ajitahidi kadiri ya uwezo wake. Ameweza, amefanikiwa na mtoto wake ametoka vizuri, alhamdulillah. Ameshindwa, mtoto wake ameharibika, asikate tamaa, ajaribu kadiri yake kumuongoza, lakini bado masuhulia yanarudi kwa mzazi kwa katika ngazi ya kwanza, na masuhulia ya jamii yanakuja kufuatia baadaye, baada ya kuwa mzazi labda ametumia vizuri nafasi yake au hajaitumia vizuri.
Tutazame elimu ya juu.
Watoto vijana wameshatoka ngazi ya familia, mzazi amefanya vizuri au amefanya vibaya, kwa kujua kwa kutokujua, amefika kule, analelewa na jamii, analelewa na malekchara. Hapa nani wa kulaumiwa? Kaharibikia kule, hajaharibikia huku. Nani wa kulaumiwa hapa?
Hapa lawama ni mchanganyiko kusema kweli. Lawama ni mchanganyiko kwa sababu kama kijana amefika sehemu akawa ni limbukeni wa uhuru katika maeneo yale, ina maana kwamba wazazi wake pamoja na juhudi walizozifanya, lakini wameshindwa kumpandikizia control ya nafsi yake mwenyewe kwa kuogopa yale ambayo, kumpandikizia ucha Mungu, naweza nikasema kwa njia nyingine, kumpandikizia ile sifatil muraqaba, kujirakibi yeye mwenyewe, sawa. Mfano kisa cha pili ambacho nilipenda kukitoa lakini sikukikamilisha, cha yule binti ambaye alikuwa na mama yake anamwambia changanya maziwa na maji. Ni kisa muhimu sana katika malezi. Huyu mama sio mtu mzuri. Umeona?
Wakati wa Luqman,
Na ilikuwa wakati wa Saidina Abubakar, Saidina Umar, kwamba anamwambia changanya maziwa na maji.
Sayyidina Umar.
Umar anasikia storia yao. Yule mama si mtu mzuri, lakini ndo anamlea huyu binti. Mtoto ametokea kuwa mzuri kuliko mama yake. Akamwambia mama, ukusikia kwamba kuna mjumbe wa khalifa wa Amiri al-Mu'minin anasema kwamba msifanye hivyo, ni ghish, tutakuwa mnadanganya. Akasema huyu Amiri al-Mu'minin yuko wapi saizi? Kalala nyumbani kwake, changanya. Akamwambia kama Amiri al-Mu'minin kalala, Mwenyezi Mungu yuko hai halali na anatuona. Umar maneno haya yakampenda na mpaka akamposea, nadhani kijana wake mmoja akamuoa. Kisa maarufu kinazungumzwa na mashehe wengi. Lakini cha msingi hapa ni kwamba huyu binti alipata wapi sifa hii ya muraqaba? Inawezekana alikuwa hajaipata kwa mama yake, au inawezekana kaipata mama yake siku moja alimueleza kwamba Mwenyezi Mungu anaona, usije ukafanya zina, popote utakapokuwepo Mungu atakuona. Lakini alivyokuja kugeuza kibao katika upande wa maziwa, mtoto ile sifa kaibaki pale pale kwamba Mungu anaona. Kwa hiyo ina maana kwamba alipandikiziwa kitu kinachoitwa ulinzi wa ndani, Mwenyezi Mungu anaona. Kijana ambaye amepandikiziwa fikra za malezi mazuri kuanzia nyumbani, hata anapofika katika uhuru kama huu atapata changamoto nyingi sana, lakini atakuwa kila kuna vitu vinamzuia kwamba wazazi wangu nisije nikawasirishe au nisije nikawaudhi, au sio malezi ambayo nimelelewa. Lakini turudi katika hali ambayo wewe umeizungumza kwamba pamoja na yote hayo, vijana tunawasaidia vipi? Kweli kuna hali ngumu sana ya vijana wetu wanaofika katika vyuo vikuu, yani wanatoka katika familia ambazo ni familia zinazojiheshimu na nini, lakini ile shinikizo rika na mazingira yaliyoko pale yanamshawishi kutoka katika hali kama hiyo. Mimi ninayo mifano hai. Kuna wakati tulipokea wageni, sitaki kutaja chuo wala nini, manake wageni wamekuja, bahati nzuri mimi nawafahamu, wametoka katika mikoa ya kaskazini, wamekuja kutembelea moja katika chuo kikuu kilichopo katika mikoa ya kusini. Mimi nikawa mwenyeji wao, kwa sababu bwana, kuna binti yetu tumeagizwa na wazazi wake, tukipita hapa tumtembelee, tujue hali yake, tumsaidie. Hao wamekuja ni malhaji, watu wazito na watu wa dini. Basi tukawachukua, mimi nikawapeleka mpaka katika sehemu ya chuoni pale. Fika pale wenyewe wakabaki kwenye gari, nikasema bwana, tunaomba mtuitie fulani, kuna watu wanakuja kumtembelea hapa. Ah, fulani tunamfahamu binti. Tunamjua, kila mtu anasema anamjua. Basi muiteni mara moja. Kaenda kaitwa, sijui katokea wapi huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Binti ni wa mtu wa heshima, inawezekana ni shekhe hasa. Alivyokuja pale, zile nguo alizokuwa amezivaa, wale walikuwa wameteremka kwenye gari sasa wanakwenda kuanza kumpokea, ilibidi warudi kimya kimya. Unaona? Ile kijana binti anakuja kwa wapi, wengine wenyewe ikabidi tumuite. Sasa wale wazee walikasirika sana. Kama sisi tulikuwa tumekuja tumetumwa tukuone na mzazi wako, lakini kwa jinsi tulivyokuwa tumekuona na hali uliyokuwa nayo na nguo ulizokuwa umezivaa, hatuna cha kukwambia, sisi tunaondoka zetu. Wala hatutaki tena tuelekezwe kuja kwako. Ndio tunaondoka na wananisimulia kwamba jinsi gani yule binti alivyolelewa, jinsi alivyokuwa na hijabu, jinsi alivyokuwa na stara, mpaka anapigiwa mfano kwa mabinti wengine. Leo mwaka mmoja tu chuo kikuu amevua nguo zote, nguo alizovaa ni za ajabu, hali aliyokuwa nayo ni ya ajabu. Hii hali iko katika mabinti wengi wa Kiislamu, iko kwa vijana wengi ambao wanafika katika elimu ya vyuo vikuu, kwamba wanapofika kule wanaona kwamba ni fursa ya kubadilika, ni fursa ya hisia zao, na hii yote inatokana na vita vya kifikra ambavyo vinapandikizwa. Ni lazima tuelewe kwamba maadili ya Kiislamu yanapigwa vita na fikra, falsafa ya Uislamu inapigwa vita, na watu hawatakiwi kuwa vijana wa Kiislamu wenye kujitambua.
ni vikwazo katika maendeleo ya mifumo iliyopo. Wanatakiwa wawe ni vijana waliojiachia, ambao wanahisi kwamba wanaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wote, na hayo ndio maendeleo ambayo wanatakiwa wayafikie katika elimu hizo za juu.
Naam, wakati tukiliangalia hili na story hiyo ambayo inasikitisha, tumuombe Mwenyezi Mungu awafanye mabinti wa Kiislamu waondokane na hali hizo. Tunaona kwamba bado vijana wanahitajika kupata malezi pindi wanapokuwa katika nafasi hizo za juu. Maanake kuna baadhi ya wazazi wanawaacha, akishafika huko yani hata kuzungumza naye habari ya malezi amemaliza, yani hawezi kuzungumza naye tena habari ya malezi. Na sikumbuki wale watoto wa Yakubu au walikuwa na umri gani, wa Luqman alikuwa anauliza, mimi baada ya kufa mimi nyie mtamwabudu nani? Sikumbuki walikuwa na umri gani, lakini ilikuwa ili ni katika kuwatengeneza kwenye malezi. Lakini sasa hivi ni wazazi wachache wanaweza kuwauliza watoto kwamba baada ya mimi kuondoka, labda huenda mnamwabudu Mungu kwa sababu nipo, huenda mnamwabudu Mungu kwa sababu mnajua kabisa msipoenda kuswali nitawachapa. Sasa hivi watu wanaulizia labda, je, mimi nikiondoka, unajua shamba fulani liko sehemu fulani, unajua gari fulani nimemwazima fulani, ng'ombe fulani wako kwa fulani. Hayo ndio mambo yetu tunauliza sasa hivi. Unawaambiaje watu wa namna hii katika watazamaji wetu?
Na kusema kweli tuna mtihani mkubwa kama wazazi na walezi kuhusiana na malezi ya vijana wetu. Vijana hawa ambao wamefikia katika elimu ya juu, wazazi wanakosa nafasi ya kuweza kukaa nao na kuwapa nasaha na kuwaongoza kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, wazazi wetu wengi hawakufikia elimu ya vyuo vikuu, wengi, wachache ambao walipata nafasi ya kufika elimu ya vyuo vikuu. Tunajua kwamba miaka ya nyuma, labda kabla ya uhuru au katikati pale, nafasi za vyuo vikuu zilikuwa ni za nadra sana kuzipata. Kwa wazazi wengi hawakufikia huko. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amefikia pale, mzazi anahisi kwamba yule kamzidi elimu, kamzidi kila kitu, na baadaye atamzidi mpaka kipato, na baadaye atakuwa ni tegemezi kwake. Kwa hiyo ile authority ya wazazi kwa mtoto aliyoko katika vyuo, waliopo vyuo vikuu imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Hataki kumuudhi, hataki kumkera, na anasema kwamba maisha yake ni ya kwake na wala hataki kumwingilia, ataishi anavyojua yeye mwenyewe. Imefikia mpaka stage kijana wa kiume anaweza kuja na girlfriend wake nyumbani kwa mzazi na akamtambulisha kwamba baba, huyu nasoma naye ni girlfriend wangu. Ah, karibu karibu sana mwanangu, karibu karibu sana, na akawatafutia pale na vinywaji au kitu chochote kingine. Mzazi mzee wa Kiislamu na baragashia yake, yani ile haiba kwamba huyu ni mtoto wangu nataka nimlee Kiislamu haipo. Inawezekana kwa sababu hizo ambazo nimezizungumza, unyonge, udhalili, na hatimaye mabinti nao wanafanya hivyo kwa wazazi wao, sababu tayari yeye ameshajihakikishia kwamba labda chuo kikuu atamaliza, kwanza anapata mkopo serikalini, naona ategemei tena sijui minazi ya baba wala sijui ng'ombe za nani, atasomeshwa na mkopo atamaliza, na ajira ataipata, na hatimaye ameshajikomboa kutokana na mamlaka ya wazazi.
Anajihisi unyonge.
Kwa hiyo anataka kuishi katika mfumo wa kimagharibi. Hizi ndio vita vya kifikra ambavyo tumevizungumzia. Kusema kweli ni changamoto kubwa ambazo vijana wanakabiliana nazo. Sisi tuchukue fursa kupitia kipindi hichi kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kukaa na hawa vijana vyuo vikuu. Sisi ambao tunajiita ni maustadhi, walinganiaji, kuwatembelea vijana kama hawa katika vyuo vikuu, kukaa nao, kutoa ushauri nasaha katika masala yanayowakabili, changamoto zinazowakabili, mihemko wanayokuwa nayo, kuwaelekeza katika mambo mengi ya msingi, kuwa ni karibu nao na kufanya urafiki nao kiasi cha kwamba mtu anapata nafasi ya kukuuliza, kupata maelekezo, kwa sababu bado hawa ni vijana wa Kiislamu. Haya ni masuhulia kwetu sisi kama Waislamu kuhakikisha kwamba tunawatoa wakiwa ni vijana wa Kiislamu wenye kujitambua.
Naam, nashukuru sana kwa maelezo hayo mtazamaji wa Africa TV. Bado kuna mengi ya kuzungumza, namna gani malezi yanakoma, malezi yanaishia wapi kwa mzazi, kwa kijana wake. Ni vitu ambavyo bado hatujaviangalia, lakini endelea kufuatilia kipindi hiki kwani yako mengi ya